Akonuma, nipe pesa yangu Viki.
Tukakutetea Victoria, tukasema phone.
Nimepiga simu haushiki, haushiki pesa yako. Pesa yangu.
Tukasema Viki unaenda interview, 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 interview.
Nipe pesa yangu. Pigia mwenye unapigia, nipe pesa yangu.
Hebu kuja hapa. Ah, ni sawa, wacha akuje, wacha 100,000.
Wacha kuja.
Wacha akuje sasa hivi.
Wacha akuje. So pigia secretary akuje ni watawaambia.
Wacha hata mimi pia niwashe kamera. Usitoke, usitoke hapo. Ni sawa. Uko wapi?
Tulisema tunamalizana na hawa agent matapeli. Number one kwa list anaitwa Rish Kamunge wa Trustpin Travel Agency. Huyu kazi yake ni kuibia Wakenya akiwa promise atakuwa anawapeleka kazi na commission ya juu na ana makazi. Huyu ukimwona mahali ogopa na epuka kabisa. Number 2 kwa list yetu anaitwa Victoria Nyongesa. Huyu ni mama Mluya. Ameamua kuibia Wakenya akiwa promise kazi na hakuna kazi. Ni wa Sasid Group Limited. Ogopa kabisa. Namba 3 ni Lilian Josephat ama Lilian Joseph wenye anajiita wa Imal Solution. Kazi yake ni kukusanya registration fee na hana makazi. Anawadanganya atakuwa na register, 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 sijui processing fee, sijui registration whatever, anakula pesa yako na hana makazi. Mama mwenye kiburi sana. Wanne ni mwizi anaitwa Betty Karanja. Betty Karanja ni kaguaro tu. Mwizi. Ameibia Wakenya mpaka ameweka mkorogo sasa, amebadilisha rangi ya ngozi. Huyu ukimwona mahali epuka kabisa, kwanza ako Dubai sasa anadanganya watu. Huyu anaweza akakwambia mpaka ako na kazi ya kuchimba makaburi. Huyu ni mwizi mkubwa. Epuka hawa kabisa.
Shida saa hii tuko nayo Kenya ni shida ya conning. Agents wengi wamekuwa na hiyo kazi. Mumeona majuzi Liz Kamunge ameshikwa na mambo na conning. Saa hii watu wanalia sana, wachana na mambo ya Emad Solution, wachana na mambo ya Lilian wa Emad Solution. And the ladies and gentlemen, tukiongea hii mambo mnaichukulia kama mambo ya mzaha. You don't want to take it seriously. Huku Gulf saa hii kufika ni ngori, unless uko na agent mwenye ako na relative wako huko. Sometimes tunatumia hii fursa ku advise mupate agents wenye wako genuine wawalete huku, but mnapuuza, you end up messing and losing. So mimi nimekuwa kwa industry ya kukoniwa, industry ya kutafuta agents na industry ya kupita Nairobi mzima. I think kuna episode nilitoanga yenye nilizungumzia penye nilipita, nilienda Nairobi nikapata agents wa kwanza akanipiga ngeta, akaenda na doo yangu 40,000. Alafu hiyo episode tena nikazungumzia vile niligain back mpaka nikapata agents mwenye alinileta kwa hii kampuni yenye nafanya kazi. Na hii mambo mimi huwa nawaambia hapa kila siku. Let me start with Liz Kamunge. Of late mumeona ile nini zile cases zenye Liz Kamunge ameshikwa nazo. Mmeona fine amepigwa 1 point, ilikuwa 1 ama 2.5, something of that nature. Amepigwa bond aongelee case akiwa nje. Amepigwa bond ya millions. Juzi mmesikia wamechukua this lady Margaret Nduta. Wamechukua Margaret Nduta huko Vietnam, wamempea madawa plus huyo John Njoroge ambaye ni yeye alikuwa anafanyia Margaret Nduta process yote, hadi yeye ndo alimpea hiyo bag. Hatujui sasa hii John Njoroge kama alikufa ama na yeye alienda akapeana hongo, hajaishikwa. Now we are wondering ile Kenya ambayo sisi wenyewe tunaishi. What kind of Kenyans or what kind of country is that people are surviving with a lot of corruptions everywhere? Saa hii enda Nairobi, ni agency wangapi wamefungua recruitment agencies? Na government tu kazi yao ni kudanganya. Ndio maana we call the person Kasongo because he's a person of liars. Saa hii anaweza jitokeza aseme we are closing all recruitment agencies, but kesho pia utapata mtu ana advertise TikTok anataka watu wa kwenda Qatar. This is a matter of serious. Watu wameibiwa pesa. Mliona Eldoret juzi, Hiyo recruitment ya iko sponsored na the government officials Kasongo. Uliona walikuwa wanadanganya watu, wanachukua watu Canada. Wakakoni watu 500, 500K, 500K, a lot of millions, around 40 millions. Mama akakoni hiyo kesi, akaenda akatoa pound, hiyo kesi ikaishia hapo. Mwenye ameenda hasara ni yule alitoa ile pesa. And this is the Kenya we are living. Ladies and gentlemen, hii ndio Kenya sisi tunaishi. Hatujui tuchukue sheria gani, kwa sababu hii mambo imekaa mambo ya msaa, mambo ambayo yamekuwa yanakaa repeated all times. Hata tukae social media tuna land, tunatoa hotuba, ama if we trend it every day, it can't come to an end. Tunaweza fanya nini? What is the solution? Because hii kitu imekuwa ikitrend, si juzi, si jana, si leo. Mambo na like fake recruitment agencies imekuwa ikitrend sana, na mimi nimekuwa hapa nikitoa examples, list of fake agencies. Last year I did those episode 1 and episode 2, list of fake agencies. Hadi gazette, the government gazetted the list of fake agencies, but still the same same agencies are operating underground. Now, what are the solution? What are the solution? Tunaweza fanya nini ndo to make kuhakikisha ya kwamba these agencies are not operating anymore? What are the solution? We have to come to a solution because now these things imekuwa tu kitu ya kawaida. Mtu unamkataza leo, kesho unasikia amechukua mtu amekoniwa. Na mimi siwezi wakataza msifanye process because you want also to change your life. Penye na mimi nimefika hapa, my aim is to change my life. Na wewe uko na hiyo aim, uko na hiyo target ya kuchange life yako. Tunaweza saidia aje sasa? Ukitaka kuchange life yako, unafika Nairobi, agent anakudanganya. By the way, let me tell you one thing. Siku hizi they don't, penye wameanza kutrend, siku hizi they don't focus on commission or your deposit money ati oh, nipe 12,000, pay 30,000, pay 50,000 nikufanyie process. Siku hizi they focus on medical fee and the registration fee. Registration fee sasa hivi wamefikisha 5000 registration fee. Agency fee, medical fee ni 15K wanakuomba. Medical fee ni 5K lakini wanakuomba 15K. Registration fee ni almost 3000 ilikuanga. Agency wengine wakora wanakuanga na registration fee, lakini agency legit wanakuanga hawana registration fee. Wao ni kukufanyia process, uwachie passport, vitu ikutoka uende. But saa hii unasikia 5000 registration, 15,000 medical. Unajua wanafuna pesa ngapi kutoka hapo? It's 10K plus 5K, 15K. Mtu mmoja amefuna 15K. Bahawa. What about mlienda huko watu 50? Ona penye watu wanatengeneza pesa. Ona watu penye wanafuna pesa. Okay, I have come here today ni wa at least tufungue macho, tuangalie zile mbinu, what are the steps to take tufunge hizi biashara za cons, hizi biashara za fake agencies zinastahili kufungwa. That's the best solution. Hakuna kitu kingine, hiyo tu ni kitu ndo kitu tunaomba. Mambo ya kuleta watu na hauna kazi. Nimesikia Dubai watu wako huko, Mauritius watu wako huko, hakuna kazi. Mambo ya Liz Kamunge, scandal za Liz Kamunge. Sasa hapa Qatar watu wanaishi industry area. I can show you. This is industry area. Let me show you. Ukiangalia. Na wako huku hawana kazi, watu wako indoors. Nyumba wamelipia. I wish I started making episodes za kutembelea hao watu. Ndio muone ile maisha watu wanaishi hapa industry area. Hawana kazi, waliletwa na fake agencies, wanasumbuliwa. So that na wewe mwenye uko na hamu ya kufika hapa ujue ile maisha watu wenye walikuja na fake agencies. Tukiwaambia, tukiwaanika, still wewe unachukua hiyo fursa ya kuona sasa, na kwa sababu ameanikwa sasa hii anaweza kaa legit. Ataenda saa hii ndio atakukuwa kwa sababu ana pesa. Ashaanikwa na ashatolewa pesa. Sasa hii jaribu Liz Kamunge uone kama hata kutoka. Sasa hii Liz Kamunge anatafuta pesa ya kutoka Kenya.
Akate ndege flight pekee, pesa ya flight anaendelea kutafuta atoroke Kenya, na mtaniambia. So guys, on my next episode I want to give full list ya scandals ya fake agencies 2025. Ile ilikuwa ya 2024. Sasa hii 2025 wameamka sasa, wamekumbuka kazi yao. In my next episode I'm going to upload that episode. Make sure you subscribe and make sure you like this video and turn on the notification.